Niko na ushuhuda wa kutukuza Mungu na mwingine ni wa wewe mwenyewe ambao haujapata kitabu hiki. Nafikiri baada ya ushuhuda huo utapanga vile utakipata. Haleluya. Siku nyingi nilikuwa nasoma kwa magazeti, kwa mtandao, kwa TV, nyumba zimechomeka, kila kitu kimekwisha, lakini Biblia haijachomeka, haijateketea. Haleluya. Nikaona Ufilipino Pinatubo, baada ya maporomoko ya volcano, nyumba ziliteketea, lakini kuna moja ilikuwa ya ajabu sana, ya bibi mmoja. Huyo bibi walihama huko, lakini akakumbuka kuja kuangalia paka yake kama bado yuko pale. Alipokuja hakupata paka, lakini alikuta Biblia yake pahali alikuwa ameiweka, hata haina tope, kwa sababu alipoichukua aliifungua na ikawa sawa. Haiti kukawa kuko na volcano, no, mmonyoko wa udongo, nyumba zikateketea, lakini nyumba moja mwenyewe akaenda kuokota vitu vyake vile vimesalia na akakuta Biblia yake bado iko. Haleluya. Mkononi mwangu niko na kitabu cha Nguvu ya Ukiri. Hiki nilinunulia mtu rafiki yangu ili niendelee kumkuza kiroho. Haleluya. Lakini nyumba yake iliteketea, rumu kama tatu zikakwisha kabisa, vile vitu vilikuwako, na shelf ambayo alikuwa anaweka vitabu vya mwanawe, school bag, vitu vya kuchezea na nguo zingine za mtoto. Shelf hiyo yote iliteketea na vitabu hivyo vyote na handbags zote zikateketea. Cha ajabu ni kwamba alipoenda kuangalia after, of course, watu wamezima moto, alikuta Nguvu ya Ukiri iko vile vile unaiona mkononi mwangu hapa kwa kona ililambwa na moto, ndimi za moto. Haleluya. Huku kwingine ni kweusi, ni moshi. Haleluya. Kwa hivyo mimi nikaona kwamba nije nitoe ushuhuda, wewe ambao haujawahi kupata hiki kitabu, kiko na nguvu zaidi kuliko vile unafikiria wewe, kwa sababu hata nikiondoa ukiri nitaweka nguvu ya Mungu. Haleluya. Nikiite kitabu cha Nguvu ya Mungu, kwa sababu kimenusurika. Mtumishi Mathias ni shahidi, tulienda tukaangalia hiyo nyumba, yaani ilikuwa imeteketea kweli, na kupata kitabu kama hiki kizima, yaani ni muujiza.